Kiliyosema nimefanya nini? What have I done? Nimefanya nini? Nimefanya nini? What have I done? Tunaangalia kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, twende pale wote. Samueli wa kwanza sura ile 20 mstari wa 24 hadi mstari wa 33. Mstari wa 24 hadi mstari wa 33. Bible inasema ya kwamba kuanzia mstari wa 24, basi Daudi akajificha shambani, na mwezi ulipoandama, mfalme aliketi kula chakula. Mfalme aliketi kitini mwake kama siku zote, katika kiti kilichokuwa karibu na ukuta. Yonathan alikuwa mbele yake, Abneri naye akaketi karibu na Sauli. Lakini mahali pake Daudi palikuwa hapana mtu. Lakini Sauli hakusema neno siku ile, maana alidhani ya kuwa amepatikana la neno. Hakutaka hakosi yeye, hakutakata. Sorry. Mstari 27, hata siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pake palikuwa hapana mtu. Bali Sauli akamwambia Jonathan mwanawe, mbona mwana wa Yese haji kula chakula jana wala leo? Na Jonathan akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehem. 29 akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa wetu wana dhabihu mjini mwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu, ndiyo sababu hakuja mezani pa mfalme. Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Jonathan, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi, asije mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako. Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Mstari wa 32 ambayo ni muhimu sana. Jonathan akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani? So that is a point ambapo nimetoa somo langu, nimefanya nini? What have I done? Mstari wa 32, Jonathan akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? Mstari wa 33, Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Jonathan akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. What have I done? Nimefanya nini? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura 14 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema katika Biblia habari njema, maandiko yanasema kwamba mtu ni mtoto mwanamke, mtu ni mtoto mwanamke, naye siku zake za kuishi ni chache, lakini pia zimejaa taabu. Kwamba siku za kuishi mtoto mwanamke au mtoto mke mwanamke sorry, ni chache, lakini licha uchache zimejaa taabu. Lakini mahali tuliposoma katika sura ile ya 20 Samueli wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba palikuwepo na sherehe, na katika hii sherehe palikuwepo na VIP. VIP maana ni mahali pa watu mashuhuri, na pale katika mahali pa watu mashuhuri VIP palikuwepo na viti. Kilikuwepo na kiti cha mfalme Sauli, kilikuwepo na kiti Cha Jonathan ambaye ni mtoto wa Sauli, lakini pia kilikuwa na kiti cha Daudi. Palikuwepo na kiti cha Daudi, lakini Biblia inasema pembezoni mwa kiti cha Sauli palikuwepo na mkuki. Imagine hii ni sherehe na mmewekewa viti VIP, lakini kando ya kiti cha mfalme pana mkuki. Ule mkuki ulikuwa ni kwa ajili ya kumwangamiza Daudi, ili aweze kugeuza sherehe ikawa ni matanga, ikawa ni msiba, uwe kilio. Badala ya watu kusherekea, sherehe ibadilike iwe kilio. Kwa maana katika mstari wa 32 Biblia imesema ya kwamba Jonathan akamuuliza baba yake, Daudi auawe kwa sababu gani? Amefanya nini? What has he done? Nini amefanya mpaka auawe? Wapendwa, Daudi alikwepa kuuawa mara 21. 21 times. Mtu mmoja anataka kumuua, anakwepa, hauawi. Anaenda tena tukio lingine, analikwepa mara 21. Anataka kuuawa lakini hapatikani. Hii ilikuwa ni katikati ya sherehe, lakini ndani ya sherehe mtu mmoja ana nia ovu, mtu mmoja na makusudio mabaya. Na ndio maana kwenye Zaburi 124 mstari wa 7 maandiko yangu yanasema kwamba Daudi mwenyewe anasema ya kwamba nafsi yangu imeokoka kama ndege, nafsi yangu imeokoka kama ndege, na mtego mwindaji umevunjika, nami nimeokoka. Huyu ni Daudi mwenyewe anasema ya kwamba nafsi yangu imeokoka kama ndege, na mtego mwindaji umevunjika, nami nimeokoka. Kama sijapaa kama ndege, basi nikishindwa kupaa, kilichotegwa mbele yangu lazima kivunjike, kiondoke. Narudia tena, kama nina watu kanisani, kama nikishindwa kupaa, kilichotegwa mbele yangu lazima kitavunjika, lazima kitavunjika. Mmetega mtego, lakini mtego umevunjika na nafsi yangu imeokoka. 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 Nimekuja upako Jumapili ya leo kuja kukutangazia kama Bwana ishivyo, tunamtumikia mahali hapa. Yeyote mwenye nia ovu juu yako anataka kuangamie, natangaza kwa jina la Yesu, mpango wake juu yako hautafanikiwa katika jina la Yesu, hautafanikiwa katika jina la Yesu, hautafanikiwa katika jina la Yesu. Yeyote anayetuma kutoka kuzimu ili angamize maisha yako, I speak by the power, naongea kwa mamlaka, hila zao hazitafanikiwa juu yako, hila zao hazitafanikiwa juu yako. Sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema mara mwisho fire. Lepradosekete paradoselekatea. Kwa Mungu tukufu, makofi mazuri. Wapendwa, nisikilize. Kuna watu wapo kanisani, lakini vita mnavyopigana vimezidi umri wako. Ni watu mko kanisani, mtu akianza kukueleza vita anavyopigana, ukijaribu kuvipima na umri wake, ni vitu viwili tofauti, ni kama mbingu na ardhi. You are fighting, unapambana vita baada ya vita. Wakati mwingine unaanza kujiuliza maswali, kwa sababu watu huwa hawaishi chokochoko, na wengine hujui hata unaibukia wapi, lakini saa zote ni kukuchokonoa chokonoa. Iwe ni mtaani wanakuchokonoa chokonoa, iwe ni kazini wanakuchokonoa chokonoa. Lakini ngoja nikwambie, mpango wao umefeli, hawatafanikiwa. Narudia tena, hawatafanikiwa. Narudia tena mara mwisho, hawatafanikiwa.
Hawatafanikiwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hata kama ni vita vya kiafya, mwanangu, huu ugonjwa hautaondoka na wewe. Mwanangu, ugonjwa hautaondoka na wewe. Ulivyoingia ndivyo utakavyotoka. Ulivyoingia ndivyo utakavyotoka. Ulivyoingia ndivyo utakavyotoka. Sakatea, maana hiyo ni roho. Kama ni uvimbe uliingia, ni roho iliingia, jinsi ilivyoingia itoke, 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 itoke. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sauli alienda kwenye sherehe akiwa na mkuki kwa ajili ya kumwangamiza Daudi, lakini ule mkuki hakuweza kumpata Daudi. Ndio maana tuko hapa Jumapili ya leo, ili kama kuna mishale iliyotuma kutoka kuzimu kwa upako na lemi iliyoko hapa imani, hiyo mishale tunaisambaratisha, hiyo mishale tunaisambaratisha, hiyo mishale tunaisambaratisha, hiyo mishale tunaisambaratisha. Sema sambaratika. Pangua, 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 pangua kwa dakika moja. Pangua kila hila, kila mpango wa shetani, kila mishale iliyotuma juu yako. Kuzimu kumefungua kinywa, umeachilia mashambulizi juu yako, aidha ni magonjwa, ni magomvi, kila leo lona vita, pangua kwa moto wa Yesu. Pangua, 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 pangua. Pahali popote unapoona vita, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kazini, iwe ni kiuchumi, iwe ni kwenye mahusiano ulionayo, kwa moto na damu ya Yesu. Skata karata kayarakatetea leketekerekete payasakarakate lerusakatayaraka ragatakarakate paiskataratea. Nashangaa kama hujui kwa nini umekuja kanisani. Nashangaa kama umekaa lisosema mtu asiyejitambua kwa nini yuko kanisani. Kwa moto wa Yesu Kristo umekaa sasa, huna vita mahali popote, kama kila mahali pametulia. Sema kwa moto wa Yesu, kila mishale ya kuzimu iliyobeba magonjwa, iliyobeba magonjwa, iliyobeba faraka, la pangua ya mishale, pangua kwa jina la Yesu, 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 pangua katika jina la Yesu, pangua katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. In Jesus name. Naomba ukae. Wapendwa, 2024. 2024. Mwaka bado ni mbichi. Bado ni mbichi. Nini nachokwambia? 2024. Uwe mtu mmoja ambaye ni mwepesi katika kuhisi na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mwepesi wa kuhisi na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mwaka huu sio kila chakula utakacholetewa ule, vingine vikatae. Sio kila sherehe pase uende, sherehe zingine kataa. Hata kama hujakulaga pilau tangu Januari, kataa pilau. Penda pilau waisikie. Nasema kataa pilau. Haleluya. Maana pilau zingine nyuma yake kuna roho. Kwa usile kila pilau. Bwana apewe sifa. Misiba mingine usiende. Nasema apostle una upendo. Nasema tena misiba mingine usiende. Misiba mingine usiende mwanangu. Siku moja mwaka juzi mwaka gani? Nisikia Roho Mtakatifu anatuambia kwamba apostle usisafiri. Lakini sisi tukasema bwana, si bwana tuliomba twende. Tukaenda. Tukafika njiani karibia na nusu ya safari. Nikiwa na familia yangu kwenye gari, mabaki paki kila kitu. Kufika njiani, nilichokutana nacho ni ajali moja kutisha. Ajali moja kutisha.
Pale pale nikamwambia Maposo, safari yetu inaishia hapa, turudi mjini. Wafu watazika wafu wenzao, sisi turudi mjini. Ingoma ishachacha. Lakini msiba wa baba yangu mkubwa, nasema no, tusiendelee na safari, turudi mjini. Imagine umesafiri kutoka hapo umeenda mpaka Bariadi. Bariadi sio hapa nje, ni mbali. Umeenda Singida, Nzega, wapi, Shinyanga, ingia Bariadi. Umebakia sehemu chache ufika nyumbani, lakini unageuza unarudi tena mjini. Sikiliza Roho Mtakatifu anachosema. Sio kila misiba uende mwanangu, sio kila sherehe uende ukale mbesi, lenda mbesi zote, mbesi zingine zitakutokea puani. Daudi hakwenda kwenye hii sherehe, ndicho kilichomwokoa. Lakini kama angekuwa anapenda kula kula, yani ule mkuta Sauli ungeondoka naye. Lakini Biblia inasema alikaa kwa mbali akaangalia, lakini hakusogea kwenye ile sherehe. Ndio maana nimekuambia uwe mwepesi katika kuhisi na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Roho Bwana akikukataza kitu usiende. Hata kama ni nyumbani kwenu, kataa, toa dharura. Toa dharura. Nasema tena, toa dharura. Haleluya. Baba namshukuru sana. Kakake alimwalika, mdogo wake alimwalika kwamba aende kula kula kule Upareni kule. Akasema isiendi. Isiendi. Wepesi katika kuhisi. Lakini kama ulimfuata mkumbo, nenda tu mwanangu. Nenda tu. Kuna vingine vifai kulika na wana wa Mungu. Ni mtego uliotegesha wewe ili kwamba uweze kukuangamiza. Ushawahi kuja kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanzoni vinaonekana vyema na vizuri, lakini mwisho wake vinaishia na kilio na kukuacha makovu. Na ndivyo shetani alivyo, anakuletea kitu kizuri kama lollipop, unaienjoy, unaifurahia, lakini mwisho wa siku kile kitu kinakuachia kilio, maumivu makali. Ushakutana na mtu ambaye anaonyesha kukupenda na kukujali, lakini mwisho wa siku anakuachia msiba na kilio. Ndivyo ilivyo. Huku nje anakuonyesha mzuri, mwanzo ni kitu ni kizuri, lakini mwisho wake ni kitu kinachokuja kukuangamiza. Ndivyo shetani alivyo. Na Daudi kama angejichanganya ingie pale kwa sababu anapenda sherehe, mwisho wake maisha yake ingepotea, huduma yake ingepotea, na lile neno la kinabii ambalo litabiriwa na Nabii Samueli lote lingezama na asingekuwa mfalme. Kwa maana nimekuja kukwambia chochote ambacho shetani anakuletea mbele yako kama peremende na pipi, lakini nyuma yake kuna maangamivu juu yako, hicho kitu usikutane nacho katika jina la Yesu. Unanielewa? Hicho kitu usikutane nacho katika jina la Yesu. Mtu huyu usikutane naye katika jina la Yesu. Ayaya. Mtu huyu usikutane naye katika jina la Yesu. Rapakayadea. Huyu mtu usikutane naye katika jina. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao utakutana nao, lakini watakachokuachia utalia, utalia, utalia. Kaka mmoja ambaye yuko pale kwangu kamchukua binti fulani, ile binti alichomwachia kaka mpaka amechanganyikiwa. Mama mtaani wanamtafuta mpaka nyumbani kwake, mpaka kazini, kila maeneo. Kikundi cha wanawake kinamsakama mahali popote alipo. Na huyu ni mwanamume. Huyu ni mwanamume. Kwa hiyo anaambia mkuu, naumwa. Kumbe ni mzima. Lakini anaishi maisha kama ndege. Anasakamwa. Lakini alikutana na huyu dada. Mwanzoni alionekana mzuri sana, lakini mwisho amemwacha kilio. Libora usikutane naye. Libora usikutane naye. Bwana po sifa. Kama ni mtu atakuletea majonzi, ni bora usikutane naye. Maana unaweza ukajikonekta na mtu ya kwamba mnafanya biashara, mwisho wa siku anakutapeli, anabadilisha namba na Simu na anahama mpaka mkoa, madeni yote unabeba, ni bora usingekutana na huyo mtu. Kwa maana nakutangazia kwa moto na damu ya Yesu, usikutane na huyo mtu katika jina la Yesu. Usikutane na huyo mtu katika jina la Yesu Kristo. Usikutane na mtu katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Natangaza kwa moto wa Yesu, mtu yeyote aliyeandaliwa na shetani ili angamize maisha yangu, anachie machozi, anachie kilio, kwa moto wa Yesu, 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 kwa moto wa Yesu. Huyo mtu nampasha, huyo mtu nampasha mbele maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire, sema tena fire, sema tena fire. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri, mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Naomba ukae. Wapendwa, sikiliza. Kuna vitu vitatu ambavyo nataka kuvifahamu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha yako kama Mkristo, ambavyo lazima uwe connection navyo. Kilichomsaidia Daudi ni connection alikuwa nayo na Jonathan, ndio kitu kilichomsaidia akwepa hata kuuawa na baba yake. Be connected. Connection. Point ya kwanza, Roho Mtakatifu. Hakikisha unakuwa connected na Roho Mtakatifu. Warumi 8:9 inasema ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe haufuati mwili, lakini unaifuata Roho. Lakini hapo chini inasema ya kwamba ikiwa Roho ya Kristo haikai ndani yako, wewe sio wake. Maana kama Roho hayuko ndani yako, wewe sio wa Kristo. Ili uwe wa Kristo lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako. Na Roho Mtakatifu kwa sababu anaitwa Roho Mtakatifu, mtakatifu, maanake anakutia kwenye utakatifu. Yeye ni mtakatifu, pia anakutia kwenye utakatifu. Huwezi mwenyewe kushinda baadhi ya dhambi, yeye atakaye kusaidia. Nimeona wengi wanatamani kuacha kitu fulani, lakini wameshindwa wao wenyewe. You need the Holy Spirit. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Kuna baadhi vitu hupendi kuviishi, unahitaji connection na Roho Mtakatifu. Lakini point ya pili, kitu unachokihitaji, unahitaji hekima. Hekima. Unahitaji hekima. Hata kama una upako na neema kubwa, kama hauna hekima hautaishi na mtu. Utagombana na watu kila siku, utagombana na wafanyakazi wako. Hata kama una upako na neema kubwa namna gani, bila hekima ulicho nacho kinapotea. You need wisdom, unahitaji hekima. Na hata migogoro mingi tulionayo kwenye ndoa, chanzo watu hawana hekima, wanakosa hekima. Kwa maana Mhubiri Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 inasema ya kwamba mtu wa kwenu akiwa hana hekima, Anasema mtu wa kwenu akiwa hana hekima na aombe dua kwa Mungu, na Mungu atampa hekima. You need wisdom, unahitaji hekima. Katika watu unaishi nao unahitaji hekima. Hata kama ni watoto wako, ongea nao kwa hekima. Mume wako ongea naye kwa hekima. Mkeo ongea naye kwa hekima. Acha mabavu. Acha mabavu. Ishi kwa hekima. Hicho ndio kitu nimekuja kujifunza. Haleluya. Usiingize utamaduni wa kwenu kwenye ndoa. Hiyo ndoa itavunjika. Kwamba kule kwetu ni hivi. Baba yangu, kuna dada mmoja alikuwa anaongea naye, ananiambia kwamba kule kwetu, actually alikuwa ananiambia, anasema bana, mimi nikiolewa sitakuwa namfulia mume wangu nguo kwa sababu baba yangu anafuaga mwenyewe. Baba yangu ananionyesha picha, sema Dadisi, unaona huyu ni baba yangu anafua nguo mwenyewe. Wewe peleka utamaduni wa kwenu, peleka katika ndoa yako, hiyo ndoa inavunjika. Ya baba yako na mama yako, waachie baba yako na mama yako, wao washazoea hivyo. Lakini hii ni familia mpya. Naongea na watu kanisani Jumapili hii. Naongea na watu kanisani Jumapili hii. Bwana apewe sifa. Usiseme sisi Wakuria, sisi Wakuria, sisi Wakuria. Hiyo ndoa haitakaa. Hicho ndio kitu nimekuja kujifunza. Amen. Sisi Wakuria, sisi Wakuria. Sisi Wapare, sisi Wapare. Haleluya. Hiyo ndoa itavunjika kesho kutwa. Itavunjika kesho kutwa. Imagine kama huyu binti sasa ameolewa na kijana kama Eze. Mfano. Alafu yeye kashajifunza kule, anaona baba yake ndiye anafua nguo mwenyewe. Alafu anakuja na mwambia Eze, bana mimi sigusi nguo zako. Kila mmoja aoshe nguo za kwake. Eze anasema hapana. Hii ni familia mpya. Tunaanza kitu kipya. Sheria mpya, taratibu mpya. Ya kwenu yaache kule kwenu. Yaache kule kwenu. Tumaka amesema vitu vingine unahitaji hekima. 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 Lakini point ya tatu hapo, unahitaji mtu sahihi. You need the right person. Mtu sahihi. Daudi alikutana na mtu sahihi. Tumake Bible inasema kwa kitabu kile cha Yohana sura 4 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba Yesu anakutana na mwanamke katika Biblia habari njema. Yesu anakutana na mwanamke katika kisima Msamaria. Anamwambia mwanamke, kama ungelijua zawadi ya Mungu, katika Biblia habari njema, kama ungelijua zawadi ya Mungu, nani akuombaye maji, basi ungelimuomba akupe maji ya uhai. Kama ungelijua zawadi ya Mungu. Maana kuna baadhi ya watu ambao unakutana nao sio watu, sio marafiki, wengine ni zawadi. Hujanielewa? Kuna baadhi ya watu sio marafiki, ni Mungu amekupa zawadi. Kuna baadhi ya watu wanawake, sio mwanamke, ni zawadi Mungu amekupa. Wakati watu wengine wana vichomi, lakini wewe ni zawadi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna watu wana vichomi, vimiba, vitunguu maji, ambacho kile unakupokaka kitunguu maji mpaka ulie. Yaani huna machozi, una machozi utalia kwa kitunguu maji. Kwa kuna watu tunaishi nao ni vitunguu maji. Kwa hivyo kila siku lazima utalia. Lakini watu wengine Mungu amewapa kama zawadi. Kwa hivyo unaweza ukamchezea tu, lakini hujui ya kwamba huyu mtu alisukuma kuja kwako sio rafiki tu, lakini ni Mungu amekushushia zawadi.
Imagine Biblia inasema kwa kile kitabu cha Kutoka 3:21 ya kwamba wanawake wa Kiyahudi, Mungu aliwaambia kabla hawajaondoka waende wakusanye fedha, wakusanye dhahabu pamoja na nguo. Mungu akwambia wanaume waende wakakusanye. Aliagiza wanawake waende wakusanye fedha, wakusanye dhahabu, wakusanye na mavazi. Wanawake leo walioleta utajiri Israeli. Imagine kama siku hiyo maposo ingekuwepo, alafu sio zawadi kwa poso, ni kichomi kwa poso, na siku ile atuongee. Niambie hizo fedha angepeleka wapi? Hakuletee wewe nyang'au? Hakuna. Hakuletee, hakuletee. Hakuletee. Kwa kama pishana zile baraka zinapita. Lakini kama kwa kuleta na mkeo, baraka kuanzia pale maisha yako yanabadilika. Maisha yako yanabadilika. Kuna watu wameoa maisha yako yanabadilika moja kwa moja. Mwingine akaolewa maisha yako yanabadilika moja kwa moja. Ulikuta kutana naye kama msichana wa kazi, ukikutana naye kesho unamwomba lift. Maana alikutana na zawadi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua mama Dani anaitwa Zawadi, kwa hivyo unakutana na zawadi. Haleluya. Pigeni Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu sio marafiki, ni zawadi Mungu amekupa. Lakini unaweza ukachezea hizo zawadi ambazo Mungu amekupa na usijue. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kitabu cha Luka 10 ya kwamba palikuwepo na mtu ambaye alikuwa anasafiri, akafika mahali akakutana na majambazi. Majambazi wakampiga, wakamnyang'anya mali zake zote. Walipomnyang'anya mali zake zote, wakamwacha akiwa mahututi. Alipokuwa mahututi, kwanza alikuwa ni kuhani. Kuhani akapita akamwacha, hakuweza kumsaidia, alimpita. Baadaye anakuja Mlawi, maana hao ni watu walioshika neno, lakini naye pia akapita pembeni. Lakini baadaye akapita Msamaria mwema. Yule Msamaria mwema ndiye aliweza kumchukua, akaenda akamganga maji, akampa huduma ya kwanza, akampeleka hospitali, akalipa bili zote, akalipa bili ya chakula, bili ya matibabu, akampa kila kitu, akaacha mpaka usafiri, mpaka na namba zake za simu, kisha akaondoka. Alikuwa hajuani naye, alikuwa family, lakini ni Msamaria mwema. Hawa ndio watu unaowahitaji. Hawahitaji watu wengi, lakini unahitaji mtu mmoja tu. Ukikutana naye maisha yako yanabadilika. Ukikutana naye anakupa hela, maisha yako yanabadilika. Kama unahitaji kiwanja, kiwanja kionekana. Kama unahitaji gari, gari linaonekana. Chochote unachokihitaji unakipokea katika jina la Yesu. Ninakutabiria kama Bwana ishivyo, kabla mwaka hujaisha, Mungu akupe mtu kama zawadi. Pokea zawadi katika jina la Yesu. Pokea zawadi katika jina la Yesu. Pokea zawadi kwa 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 jina la Yesu. Na yeyote aliyetuma kutoka kuzimu ili kuachia maumivu kwa moto na damu ya Yesu, huyo mtu anampasha kwa jina la Yesu. Kwa Bwana utukufu, makofi mazuri. My God, my God. Sikiliza wapendwa, sikiliza. Kilichomsaidia Daudi ni connection ya karibu aliyokuwa nayo na Jonathan. Connection aliyokuwa nayo. Ukiwa na mtu sahihi kwenye maisha, mnakwenda haraka. Ukiwa na kichumi, unapanga anapangua, unapanga anapangua.
Ndio wasemaji wa mwisho. Na mwanamke linazimwa kuongea kitu. Nyamaza. Nyamaza. Au mnafiata mkia. Nyamaza. Ukitaka nyamaza. Kichomi. Haleluya. Kila alikwambia yani ningekuoa nitakusomesha. Yamkini alikuoa labda form 4. Mimi nitakuendeleza mpaka chuo kikuu. Mimi. Unajua tena wakati tunadanganyana wakati wa kuchumbiana. Anaweza kuambia nitakupa gorofa, kumbe hamna gorofa. Atakuwa hajawahi kuonaga gorofa. Mwambie bana mimi nitakupa gorofa. Na wewe kwa sababu sasa umezama kwenye mahaba, anasema ndio gorofa utanipa. Ndio dodo. Acha ingie kwenye hiyo ndoa. Hamna cha gorofa, hamna cha lipstick wala cha nini. Ni mbele kwa mbele upambane na hali yako. Kuna watu ni vichomi. Mimi mwenyewe mama yangu, baba yangu alimuoa akiwa form 2. Form 2 akamwambia kaka zangu. Actually mama yangu ni mwanamke wa tatu kwa babangu mimi. Akamwambia mimi nitakusomesha mpaka chuo kikuu. Mama yangu akasema kweli utanisomesha mpaka chuo kikuu. Uzuri maposa akienda huwa anamtaniaga sana. Sasa mume wako alikusomeshaga kweli? Yale alipoingia, zaa mtoto wa kwanza, zaa mtoto wa pili, ndio chuo kikuu hicho, mtoto wa tatu. Ndoto yake kafa mpaka leo. Mpaka leo. Na alipoingia ni marufuku kwenye ile familia kufanya biashara. Hivyo alivyozoeshwa. Posa anajua. Marufuku kujihusisha na biashara aina yote, hata kuuza kuku huruhusiwi. Hata kuuza kuku huruhusiwi. Hata kuuza mahindi huruhusiwi. Kila kitu nipe. Kiberiti nipe. Nini nipe. Yaani mtoto wako anamwambia baba yake nipe. Na wewe mama mtu nipe. Hela kusaga unga 500 nipe. Kila kitu nipe. Maisha ya maisha. Ndio maana mimi kiatu changu cha kwanza kuvaa, nilivaa kiatu cha kwanza wakati naingia form 1. Nilipovaa nilisikia kama natembea hewani. Yaani kiatu kama napaa hewani. Mara ya kwanza kuvaa kiatu naingia form 1. Lakini maisha yangu mengine yote nikupekua flat hivi kwenye mavumbi. Subiri umeenda shule ya msingi, alafu umefika saa 7 ndio mnaenda kula chakula. Unatembea kama kutoka hapa mpaka Ngusero kule ndio nyumbani. Kwa hivyo lazima uende ule alafu rudi. Njiani ni vumbi, kula mnaga lami kule ni vumbi. Jua limewaka. Vumbi sasa limewaka moto. Jinsi linapokuchoma, la kuchoma mpaka akili zinakuja. Hata kama una akili zitakuja tu. Zitakuja tu. Uende ufike nyumbani urudi. Yaani umeenda umekula, kwanza umekula kwa haraka na chakula cha moto. Ukirudi shuleni, ukifika shuleni tayari ni njaa tayari. Tayari ni njaa. Kuna hitaji mtu sahihi. Kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako, wengine sio watu, wengine ni zawadi. Watu wanakuja kuwa faraja kwenye moyo wako ni zawadi. Wengine wote wanaweza kuwa ni marafiki, unawaita rafiki rafiki, lakini mwingine ukimwona unaona hapana, huyu sio rafiki wa kawaida. Hii ni zawadi nimepewa na Bwana. Hata wanawake pia, mwingine unaweza ukamwona sema no, huyu mama hata kama tungerudishwa tena tukiwa vijana. Wengine hapo ukirudisha mpaka pale mwanzo basi. Kaambia he, unaweza kumuoa mkeo? Anasema hapana. Huyu asio hapana. Huyu nilikosea. Lakini mwingine ukimrudisha pale anakuambia bado mimi wewe ni chaguo langu. Maana akikuona anaona wewe ni zawadi ambaye Mungu alimpa. Unahitaji watu kama hawa ambao wanaweza kukuganga moyo wako, wanaweza kubadilisha maisha yako. Mungu anatumia watu wapendo kubadilisha maisha ya watu. Utakaa umeona Mungu anashuka duniani anakupa pesa mkononi. Hapana, Mungu anatumia watu kubadilisha maisha ya watu. Ndio maana nakwambia Jumapili ya leo, Mungu achilie watu na watu na watu na watu.
Naomba usimame kwa dakika moja alafu kae. Naomba usimame kwa dakika moja. Kila mmoja yule kama usimame kwa dakika moja. Simama kwa dakika moja, simama kwa dakika moja. Inua mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Weka tu mikono yako juu. Karakatakaparate. Zipiketekeakatakaparata. Zayadaya ratakaparakate. Gidia parata kaprakadosa. Ria katekipirata sarate. Nataka uombe maombi haya kwa dakika moja. Nataka uombe maombi haya kwa dakika moja kwa nguvu na kwa sauti kuu kama radi. Uombe kwa sauti kuu. Uombe kwa sauti kuu. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema kwa sauti katika jina la Yesu. Mtu yeyote aliyeandaliwa kutoka kuzimu, mtu yeyote aliyeandaliwa kutoka kuzimu ili aniletee tabu, shida, balaa, mikosi, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, ajenti yoyote, ajenti yoyote, ajenti yoyote, ajenti yoyote aliyetumwa kwenye maisha yangu, ajenti yoyote aliyetumwa kutoka kuzimu, kwa moto Yesu, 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 ninamfunga, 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 ninamwondoa kwenye maisha yangu, ninamwondoa kwenye maisha yangu, namwondoa mbele yangu. Funga, funga, toa, toa, toa. Lekekeketekete. Leseketekerete. Rakatakarata. Kayaratakapo. Paskataratea. Lekrakatakarata. Leyaratakaparataya. Leketekeregetea. Takatakarata. Kayaratakaparataya. Leketekeretea. Paskatarata. Leketeyekarata. Wengine wanakuja katika sura za wachumba, lakini ni watu wabaya wametuma kutoka kuzimu. Funga, topa nje. Ajenti yoyote anakuja nyumbani kwako, anaweza kaja kama kufanya kazi, lakini ni ajenti wa shetani. Funga, topa nje. Wengine waweza wakaja kama wateja, wengine wakajitoma karibu na wewe. Funga, topa nje. Ajenti yoyote mahali alipo, hiyo ndani ya kanisa, hiyo ni kanisani, hiyo ni nyumbani kwako. Fire, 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 peleka moto, fire, fire, yule watu naomba, fire, peleka fire, peleka moto, karaka, karaka, leka ye barakataya, sakapa, karaka, raka, karaka, karaka, leka karaka, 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 lesekatea, raka, karaka, paskata, fata, kamata majenti wote, kamata majenti, kamata ajenti, kamata ajenti, pale ajenti alipo, ajenti wa maisha yako, ajenti wa kuzimu, ajenti wa shetani, kamata, kamata, fanya msako, fanya tembea, tembea, fanya msako, kamata, fata, fata, yes, yes, fire, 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 toka, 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 moto umewaka juu yako, angalia moto juu yako, angalia moto, angalia moto, angalia moto umewaka, Peleka moto Yesu, peleka moto Yesu. Inua mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Yesu mbele za Bwana, Yesu mbele za Yesu, Yesu mbele za Bwana. Hiyo roho toka, kilichotumwa juu yako, hiyo roho inatoka. Sema kwa jina la Yesu, kanisa, sema kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyotuma juu yangu, roho yoyote iliyotuma juu yangu, roho ya magonjwa, roho ya mikosi na balaa iliyotuma juu yangu, sema toka, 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 toka. Rakatakaya, rakatakaya, rapapapapa, rapapapapa, toka, toka, toka. Leo lipua, lipua, lipua. Toka, toka, toka. Shababababababa. Kasataya, lepeketeketeya, lekayaratakata, sheketeteya, tarakataka. Nini kilichotumwa juu yako? Nini ambacho kimetumwa? Mishale iliyotumwa, ugonjwa uliotumwa, iliyotumwa, piga toka. Ilipoingia iondoke, ilipoingia iondoke, ilipoingia iondoke. Hiyo hali toki kuachie, hiyo hali toki kuachie, hiyo hali toki kuachie, hiyo hali toki kuachie, hiyo hali toki kuachie. Moto Yesu Kristo. Weka mikono yako juu. Jiachie mbele za Bwana, funga macho. Funga macho, jiachie mbele za Bwana. Hakuna jiwe litakalosalia juu yako. Kilichotumwa juu yako kinarudi mahali kilipotoka. Kilichotumwa juu yako kirudi mahali kilipotoka. Kirudi mahali kilipotoka. Roho ilitumwa juu yako ili iweze kuondoka na uhai wako, irudi mahali ilipotoka. Roho ya faraka iliyotumwa juu yako irudi mahali ilipotoka. Chochote ambacho kimetumwa juu yako kirudi mahali kilipotoka. Unapoomba maombi haya kwa mara ya mwisho, kila kitu mahali popote, aidha kama unaumwa, unaweka mkono mahali palipo na panapouma, unabandika, unang'oa. Kama ni maumivu, bandika mkono, ng'oa. Kama ni maumivu ya kiuno, bandika mkono, ng'oa. Kama ni uvimbe, bandika mkono, ng'oa. Kama aidha ni maumivu ya tumbo la uzazi unasikia wakati huu, bandika mkono, ng'oa. Chochote ambacho sio cha kawaida kimetokana na kuzimu. Chochote ambacho sio cha kawaida kimetokana na kuzimu. Unabandika mkono, unang'oa. Rudi ulipotoka. Hayo ndio maombi. Rudi ulipotoka, rudi ulipotoka. Kama umetuma kutoka katika madhabahu za wachawi, rudi mahali ulipotoka. Kama ni majini, yarudi mahali yalipotoka. Inua tena mikono yako juu kwa mara mwisho, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, hilo pando litang'olewa. Pando la kansa, pando la kisukari, pando la presha, pando la maumivu, pando la uvimbe, pando la uvimbe kwa damu ya Yesu, pando la UTI, pando la typhoid, pando la magonjwa yasiyokuwa na tiba kwa damu ya Yesu, kupitia hii mikono Nang'oa kila pando, nang'oa kila pando, nalirudisha mahali ulipotoka kwa damu ya Yesu. Nawasha moto ndani ya mwili wangu, nawasha moto kwenye mfumo wangu wa damu, nawasha moto Yesu kwenye mfumo wangu wa damu, kwenye tumbo langu. Fire! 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 Toka! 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 Anza kung'oa! Anza kung'oa! Anza kung'oa! Anza kung'oa! Anza kung'oa! Rapapapapapa. Leketekereketeketekete. Lekeseketekete. Laparatakapayade. Lekeseketekerete. Lekayadatakaparade. Lekayadatakaparaday. Lekeseketekerete. Rapapapapapapa. Toka kwa jina la Yesu. Pepo, toka kwa jina la Yesu. Ule uvimbe, ule ugonjwa toka. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Moto Yesu Kristo. Ratena moto Yesu. Nawasha moto, nawasha moto. Nawasha moto Yesu. Nawasha moto Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Moto unawaka. Toka ukosi wako hadi kwenye nyayo. Hiyo roho inatoka sasa, hiyo roho inatoka sasa, hiyo roho inatoka sasa, ugonjwa inatoka sasa. Kataa, Mungu toka, kataa, amri roho itoke, kataa, amri roho itoke, kataa, toka, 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 ondoka, chia, ondoka, chia, ondoka, chia, toka kwa jina la Yesu. Geukia mwenzako, geukia mwenzako, geukia mwenzako aliye karibu na wewe, mgeukie, geukia mwenzako. Yes, baba baba baba. Lekeyeda karada ya kaparados. Ribabalarate paralarayarate. Zipapapayagado saratea. Lebrahando zakatea karatea. Zopopopo yakate karadaraba. Shika mikono, shika mikono yake. Shika mikono yake. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Kwa imani ya pamoja, kwa imani ya pamoja. Sauti yako inibariki. Sema katika jina la Yesu, kwa imani ya pamoja. Sema tena katika jina la Yesu, kwa imani ya pamoja. Kwa kuwa imeandikwa, tutakachopatana hapa duniani Mungu wetu aliye juu atakifanya kwa ajili yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Roho yoyote, roho yoyote inayoning'ang'ania, roho yoyote isitaka niwe huru, roho yoyote isitaka niwe na amani, isitaka niwe na furaha, isitaka nishike pesa, kwa jina la Yesu, kwa imani hii langusha kila madhabahu, kila falme, kila mamlaka, kila usultani, langusha kila ngome, kila falme. Bomoka sasa, bomoka sasa, madhabahu za ukoo, pasuka, bomoka, pasuka, bomoka, madhabahu za ukoo, pasuka, bomoka, kila uchawi, kila uganga ndani ukoo wetu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, piga sasa, piga sasa, piga sasa, yes, piga, toka, piga, piga, piga.
Bomoka, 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 misiba huko, wachawi wa kijijini kwako, tunawavamia, tunawavamia, vamia kambi yao, vamia falme zao, vamia kambi yao, vita juu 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 yao. Yes, fire. Yes, fire. Yes, fire. Enda kwenu kamata. Ingia kwenu kamata. Pasua, pasua, pasua.